Mkuu wa wilaya ya Kongwa Bwana Mayeka Simon Mayeka amewataka watendaji wa kata na vijiji katika wilaya hiyo kutoa ushirikiano kwa wadau wa maendeleo ili kufanikisha miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali pamoja na wadau kutoka sekta binafsi katika maeneo yao. Bwana Mayeka ametoa wito huo wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuboresha mazingira kwa kutumia majiko banifu unaotekelezwa na shirika lisilo la serikali la Lay Volunteers International Association.
Kwa hiyo nyie watendaji wa vijiji na kata, nyie ni kiungo muhimu sana kwenye kufanikisha mambo haya, kwa sababu hawa watu wote watakuja, tutawaleta kwenye kata, tutawaleta kwenye vijiji. Kama ninyi wenyewe hamtakuwa na ile shauku ya kulifanya hili jambo liwe, msifanye kwa mazoea, ndani ya muda mfupi tutakuwa na biashara ya carbon. Na biashara ya carbon wenzetu wanapata fedha nyingi. Kuna Tanganyika wanapata mpaka bilioni 2, bilioni 3 carbon peke yake. Na ni biashara ambayo mtu umekaa tu nyumbani unalipwa hela. Kuna tatizo gani? Wewe kazi yako ni kutunza mazingira. Kwa hiyo mimi niwaombe watendaji, ninyi ni chachu sana. Tutapata wafadhili, hata tungepata wafadhili kutoka mbinguni, kama sisi wenyewe hatujawa tayari kushirikiana nao, lakini na kuhakikisha yale ambayo tunayafanya yanafanikiwa, tutapata wafadhili wengi, lakini hamna mafanikio tutakayokuwa tunayapata. Mimi natamani baada ya miaka 5 tukija kutathmini huu mradi tuanze kuona mafanikio makubwa ya utunzaji wa mazingira, lakini ninaamini kwa muda wa miaka 5 tutakuwa tulisha qualify kuingia kwenye biashara ya carbon na pengine tulishaanza kupata mafanikio. Kwa hiyo nisisitize tena, kama serikali ama wasimamizi wote kama tulivyo hapa, mwenyekiti wa halmashauri yuko kwa ajili ya madiwani, lakini mkurugenzi ndio mtekelezaji mkuu na mimi ndiye msimamizi wa wilaya hii. Ninaamini maadamu jambo hili ni jema, tutahakikisha linafanikiwa, halitakwamishwa kwa namna yoyote, na kama kuna changamoto yoyote ni vizuri tukaambiwa mapema, na kama kuna usaidizi wowote tunahitaji kufanya kama serikali mtuambie. Nimesema upande wa miti, sisi tutatoa miti. TFS sijui wako hapa. TFS tuna jukumu la kusaidiana na wadau hawa wanapokwenda kugawa majiko haya, tuhakikishe miti inakuwepo. Kwa hiyo maandalizi ya miti yawe ni mazuri, tuhakikishe tunagawa miti kwenye hizi kaya zote ambazo zitapewa majiko haya.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bwana Omari Mkulo ameshukuru shirika hilo kwa kutekeleza mradi na kusema mradi huo utasaidia kupunguza matumizi ya nishati chafu.
Mashirika mengine ambayo tunatekeleza mradi huu, kwa kweli umekuja kipindi mwafaka, kwa sababu uharibifu mazingira ni mkubwa sana, na uharibifu huo unatokana zaidi na kukata miti kwa ajili ya kuni na kuchoma mkaa kwa ajili ya matumizi ya majiko ya mkaa. Kwa hiyo umekuja wakati mwafaka sana ili kwenda sasa kudhibiti tatizo hilo lisiendelee kutokea. Lakini uzuri pia umetushirikisha sisi ambao ni wasimamizi wakuu wa maeneo hayo ambao wananchi wetu ndio waharibifu wakubwa wa mazingira. Kwa hiyo naamini kwamba tutakwenda kusimamia vizuri ili hatimaye lengo la mradi liende likatekelezeke. Lakini pia kimsingi ni kwamba sisi kama wasimamizi ni lazima pia tujitoe kwenda kusimamia vizuri matumizi sahihi ya majiko haya, lakini pia na utunzaji wa majiko haya ili hatimaye twende tukokoe mazingira, kwa sababu sisi wote ni waathirika. Whether unakaa huko kijijini au kijijini, mazingira yakiathirika haiangalii uko wapi.
Bi Alessia Laloza ni mratibu wa mradi na hapa anaeleza jinsi mradi huo utakavyotekelezwa.
Sisi kama shirika tunatekeleza mradi naitwa Boresha Mazingira Tumia Jiko Banifu. Ni mradi ya miaka 5 ambayo itatekeleza kati ya wilaya ya Kongwa ndani ya vijiji 27. Lengo kubwa ya mradi ni kupunguza utumiaji ya kuni, kwa hiyo kuboresha pia kupunguza hewa ukaa na kuboresha uchumi pia ya wananchi ya wilaya ya Kongwa. Katika activity kuu ambayo tutaenda kufanya itakuwa ugawaji ya majiko kwa kaya 26,000, lakini pamoja pia ya ugawaji ya miche ya mti ya matunda ambayo itakuwa 52,000. Pamoja na ugawaji tutakuwa na uhamasishaji ya wananchi juu ya kutunza mazingira na kutumia majiko mabanifu, Lakini pia utakuwa kuna ufuatiliaji kwa ukaribu kwenye kila kaya kwa kuhakikisha kwamba tunafika lengo, yani kwamba wananchi wanaelewa kwamba kukata miti inaathirika afya lakini pia mazingira. Mradi huu Boresha Mazingira Tumia Jiko Banifu ni mradi mmoja katika ya programu kubwa kwa kitaifa. Na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kufika mikoa mitatu: Morogoro, Tanga na Dodoma. Tumechagua mikoa hii kwa sababu ndo mikoa ambao wanakata sana miti na wanatumia sana kuni. Lakini pia mradi huu ina thamani ya 475,000 euro.
Kwa majina naitwa ndugu Godfrey Mujairi, ni afisa maliasili na uhifadhi wa mazingira wilaya ya Kongwa. Leo tulikuwa na tukio la uzinduzi wa programu ya Tumia Jiko Banifu, Boresha Mazingira. Na hakika tumefurahia na kuipokea hii programu kwa furaha kubwa sana, kwa sababu inakwenda kutusaidia kuhifadhi mazingira. Tunatambua kwamba zaidi ya 90% ya wakazi wetu ndani ya wilaya ya Kongwa wanatumia nishati chafu. Na ili uweze kuipata hii nishati chafu kwa ajili ya matumizi ya mapishi majumbani, maeneo ya biashara, lazima utahitaji kukata miti ili uweze kupata nishati ya kuni, lakini pia kupata nishati ya mkaa. Sasa ili kuweza kupata hii nishati, tunaona jinsi ambavyo kwa asilimia hiyo niliyoitaja zaidi ya 90% ambavyo mazingira yanakwenda kuathirika, ikiwa ni kukata maeneo makubwa sana, miti mingi sana kwenye eneo kubwa, na hivyo imepelekea hata milima yetu sasa sote tumekwisha kuanza kushuhudia athari zinazojitokeza, mafuriko, lakini mvua zisizotarajiwa, lakini joto. Wilaya ya Kongwa hatukuwahi kushuhudia joto kali kiasi hiki, lakini kwa sasa tunashuhudia joto limekuwa ni kali mno. Na niseme tu kwamba huu mradi tumepokea kwa mkono wa kulia kwa nguvu zote, kwa sababu licha tu ya kwamba wanakwenda kusaidia kupunguza matumizi ya nishati chafu, kwa maana kwamba sakuni zitatumika ni chache sana, hivyo itapunguza ile frequent ya watu kwenda kukata miti, kwenda kuchoma mkaa kwa ajili ya kupata nishati ya kupikia. Hivyo itasaidia kutunza mazingira.